Good day, ladies and gentlemen. I'm Princess J. Thank you for watching my channel. Today I'm going to be speaking about the ladies that are outside that send money to their boyfriends at home and their fiancés at home that use the money mercilessly. Nti Ghanafoɔ mmaayewa fɛfɛɛfɛ a Nyame abɔ yɛn kama a yɛtumi anya kakra de atu kwan. Na sister wokɔyɛ adwuma a watam sika wei nyinaa akɔsɛn ne wo boyfriend ne wo fiance ɛwɔ fie
We've been talking many years.
sɛ ɔmfa nsi dan ma wo, ɔmfa nyɛ business wei ma wo, ɔnyɛ sei ma wo, na ɔdi sika na ɔne ne girlfriend foforɔ ɔdi sika, ɔbɛkɔ nkura na wasan akɔware.
Funerals can be Everyone wants a dignified funeral.
Why? Why do we do this to ourselves?
In my culture, I can say,
Can't you keep your own money? Ɛna nka obi hunu bɛdi anka ma obusuani kura ni sɛ sika no, sister, because adeɛ a yɛyɛ nansei no, it's not right. Jamani, madango ya leo ni hivi, hawa wanawake ambayo wakisafiri wakienda nchi zingine kama Maumani, nchi za Kiarabu, Ulaya, mwanamke unafanya kazi kazi ngumu, unanyanyua hela zote namtumia mwanaume. Jamani, vipi tena? Sio vizuri. Nyie ndo mnazoesha wanaume vibaya, waache kufanya kazi. Mwanaume anaacha kufanya kazi kwa sababu anajua mwanamke katuma, alafu mnamtumia eti nisaidie nijengee, nisaidie nifanye kitu fulani, nisaidie nifanye kitu fulani. Kwani yeye mtumishi wako?
Jay.
Na ndio maana hela wanazila.
You understand anything that's not going on?
Amkeni wanawake, acheni kuwapa wanaume hela. Wamekaa nyumbani eti chukua hela nisaidie nifanyie hivi, chukua hela kwa sababu nakupenda, tujenge, tufanye nini eh?
Just be careful, I will.